Miaka 60 hii ya uhuru, na nasema kabisa kwamba mifumo rafiki ambayo imewekwa na serikali imesaidia sana kwenye sekta ya sanaa. Sasa kuna mtu mwingine pengine anaweza asitambue akajua tu kwamba labda serikali kuweka mfumo labda kuletea hela mkononi, bwana shika hiyo ingie studio. Hapana. Mifumo inakuwezesha kuwa rafiki, mifumo rafiki ya wewe kuweza jambo lako unalolifanya, aidha unacheza mpira, aidha unafanya muziki, unafanya movies. Rafiki, mifumo inayowekwa inasaidia kwa ujumla kwa watu wengi zaidi. So nipongeze serikali katika hilo, na ndoto zangu mimi kama kijana wa Tanzania siku zote nimesema ni watu ulimwengu wajue kwamba kufanya muziki, kufanya sanaa sio kazi ya ovyo, sio uhuni, ila ni kitu ambacho talent Mwenyezi Mungu akupa, na kupitia hiyo talent sasa ikaajiri, ikatengeneza, ikazalisha ajira, ikachangia pato kwenye taifa, ikaweze kufanya sifa nchi ikapata heshima na sifa kupitia kazi tunayoifanya. Na nimpongeze rais wetu wa sasa Mama Samia, ni kiukweli kazi anaifanya na hususan katika namna anavyozidi kila siku kutuunganisha na nchi tofauti tofauti, sababu kama sisi wanamuziki tunataka kazi yetu kuziuza katika nchi tofauti tofauti, kufanya show katika nchi tofauti tofauti. Ukaribu wa nchi anaotengeneza unatuwekea sisi wepesi zaidi, na nafikiri sio tu kwenye sanaa, hata kwenye biashara mbalimbali. Tunazungumza na bodi yangu hapa namna gani tunaweza kufungua Wasafi katika nchi zingine za jirani, lakini isingewezekana kama labda rais wetu hana au nchi yetu haina urafiki mzuri na hizo nchi. So nipongeze na shukuru sana serikali nzima zote zilizopita, kwa sababu kuna namna moja au nyingine zimechangia kufika hapa. Mimi yangu ni haya.